هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى؟
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu, wapenzi wangu, tuko na Maisha ya Furaha na darsi ya leo la'alahum yarshudoon. Subhanallah, tunifika katika ile reason kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katuandikia kufunga ya tatu. Nilikwambieni ya kwanza ittaqwa la'allakum tattaqun, ya pili wala'allahum yashkurun, kushukuru, ya tatu ndo ya leo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudoon. Subhanallah, ma maana ar-rushd? Hal mimi min ar-rashidin? Tayib, mimi kama nafunga sawasawa kama Allah subhanahu wa ta'ala kaniandikia kufunga imanan wahtisaba, almafrud nifike ittaqwa na niwe min almuttaqin na niwe min alshakirin na niwe min arrashidin. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyoleta ayat ya kufunga katika Surat al-Baqara, kaihtimisha wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudoon. Subhanallah, hii aya Allah subhanahu wa ta'ala kaimaliza khitam aziz, yani hamna kama hii aya katika Al-Quran al-Karim. Subhanallah, kama hii ilivyomalizika. Subhanallah, la'allahum yarshudoon. Asalu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim, namuomba rabbil alamin inno anijalie na nyinyi wote tuwe min ar-rashidin. Lan nataka kila mtu aulize nafsi yake, hal mimi napata rushd? Hal mimi nafahamu maana rushd? Wallah subhanahu wa ta'ala anasema wa'lamu anna fikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakin Allaha habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Allahu akbar. Tayib, الرشد دائما ikija maana ya rushd inakuja ile khilaf yake alghayy. Tayib, kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kasema, na hii katika Surat al-A'raf, na hii aya inatisha sana, wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila. Subhanallah, na hii aya inaanzia Allah subhanahu wa ta'ala kaianzia saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin. A'udhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yule watu wanajiona, wale watu wana kibar, a'udhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala atajalia hata wakiona muujiza, hata wakiona aya katika ayati Allah, hata wakiona haq hawataifata. A'udhu billah. Yani hata akiona ile haq hataifata ile haq, akiona ile njia ya haki haifati, ata enda njia ya alghayy, njia. Na hii inaonyesha inno kila bani adam Allah kamjalia njia mbili, mwenyewe achague kwa nafsi yake, njia ya rushd au njia ya alghayy. Tayib, subhanallah, ma maana alghayy? Kwanza njia ya dhalal, ile inakufikisha kwa ghadhabillah azza wa jal, na inakufikisha katika jahannam na pahali ya mashaka. A'udhu billah, a'udhu billah. Iblis lain kasema fabi'izzatika laaghwiyannahum ajma'in.
Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, inna ibadi laysa laka alayhim sultan illa man ittaba'aka min alghawiyin, yani yule anakufata yule ndo utampata, yule atakufata yule ataenda njia ya dhalal, njia ya ile inafikisha ghadhabi Allah subhanahu wa ta'ala, yule ndo utampata. Fa subhanallah, ukijua inna Allah subhanahu wa ta'ala kakusalimisha akakujalia min arrashidin, yani Allah subhanahu wa ta'ala kakusalimisha min shaitani rajim, naudhu billahi min shaitani rajim. Neno ya rushd manake hidaya, Allah kuhidi. Neno ya rushd pia inakuja manake alhidaya, na manake nijue alhaq na niifanye. Subhanallah. Tayib, na pia alhidaya manake alilm. Alilm nifahamu ilm na nifanye hii ilm. Subhanallah. Na neno ya hidaya na neno ya rushd daiman inakuja kwa maana ya alhaq. Ni kuna watu anajua haki lakini haifanyi, kuna kwa sababu hafahamu maana rushd. Subhanallah. Kuna watu anajua haki na akaisoma na nini, lakini hataki kuifanya alhaq. Subhanallah. Kwa hiyo rushd manake ndo listiqama katika dini ya Rabbil Alamin, niwe katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia rushd ulama wanasema ndio salah, niwe katika hidaya, niwe katika hii njia, njia alistiqama. Taib, ma maana alistiqama? Maana alistiqama siendi katika hii njia ila naenda katika njia sawasawa, na hii njia sawasawa naenda ile ile njia ya sirat almustaqim, siendi la kulia wala kushoto, wala maanake nikienda kulia au kushoto nitaenda katika dhalal na tih, lakini naenda katika tariq ya mustaqim, tariq ya Allah subhanahu wa ta'ala, tariq ya ilm, tariq ya haqi, tariq ile inanifikisha ridha Allah subhanahu wa ta'ala na aljanna. Tayib, maana rashid yani rashid, na maana rashid yule mtu anaona sawasawa, anajua haki, anafahamu ile haki na anaiona. Allah kampa yani macho ya kuona ile haki. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul yu'ti alhikmata man yasha'u wa man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira wama yadhakkaru illa ulul albab. Rushd na alhikma sawa sawa, manake niwe naifahamu kitu na nakiona, najua haq, naona ile haq. Subhanallah. Na ulama sana wanasema alhikma, na kwa hikma unaweza yule mwanamke fasid, mwanamke so sawasawa, anakuwa salih kwa hikma, na bila hikma, audhu billah, yule mwanamke salih unaweza kumgeuza kwa mwanamke fasid, waliyadhu billah. Kwa hikma unaweza kupata mali na ukaikuza ile mali na ukaifanya kwa njia za kheri na Allah atakubarikia. Bila hikma unaipoteza mali na unaiwacha katika fasad. Kwa hikma mwili wako na akili zako utajaribu hauli illa halal, na akili yako hauchukui illa ilm. Kwa hiyo utaishi kwa furaha na saada. Bila hikma utajimaliza nafsi yako, utajikosa nafsi yako. Subhanallah. Kwa hikma. Kwa hiyo hikma ndo rushd. Subhanallah. Na maana ingine ya rushd, inna Allah subhanahu wa ta'ala akuongoza katika njia ya kheri na ya haki na njia ya tariq almustaqim. Subhanallah. Wallah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajadhil wala hajapata ghiwaya. Tayib, tofauti gani baina dhalla sahibukum? Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio dhal, sio dhal, hayuko katika dhalala. Le, kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kamfundisha, wa'allamaka ma lam takun ta'lam. Subhanallah, wa kana fadlullahi alayka adhima.
Falianna Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasalimika kwa awe katika dhalal. Tayib, ma dhalla sahibukum, tunaifahamu yani Allah subhanahu wa ta'ala kamfundisha, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ile alifundishwa kaifanya kwa haki na akatii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hivi Allah subhanahu wa ta'ala akasema wama ghawa, subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu malambiya na rusul kasema wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar. Ulil aidi yani wanaifanya haki na wanaifatilia, wanaijua haki na wanaifanya. Hii ndio ulil aidi. Taib, wal absar, anaona sawasawa haki, anaijua na anaifanya. Allahu akbar. Yani ana ilmu na amal, ana ilm na anafanya ile kitu yalijifundisha. Subhanallah. Tariqi ya Allah azza wa jal inahitajia lazima tuwe tunayo ilm, ilm nafi. Na hii tuliona, subhanallah, tuliona inno lazima uwe unayo ilm nafi na amal salih. Ilm nafi tuliona katika taqwa, lazima nijifundishe ilm nafi jamani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq. Subhanallah, ulama wanasema bilhuda yani alilm nafi, dini lhaq yani amal salih, nifanye amal salih. Nasalu Allah alazim rabb alarsh alazim innu atupe ilm nafi na amal salih. Ilm nafi yani ilm nanafika, na amal salih amal yangu ile naifanya ibada yangu na kila kitu nakifanya kiwe salih. Subhanallah, tunaona watu wengi wanajua haki, wanajua hidaya, lakini na wanajua njia ya kheri, na wanajua halal na haram, na wanajua haki ya mtume na haki ya rabbil alamin, lakini hawi katika njia. Subhanallah, hawi katika njia ya kheri, anataka njia mbaya. A'udhu billah, njia ya dhalal. Nasalu Allah alazim an yusallimana. Subhanallah. Tayib, ukitaka uwe min arrashidin, kitu cha kwanza nijue alhuda, nijue ilmu, nijue tariqi ya haki ile itanifikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nifanye kila kitu nakijifundisha nikifanye, hapa nitakuwa min arrashidin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadith ya Ibn Sariya radhiallahu anhu anasema sallallahu alaihi wasallam inno siku moja baada ya sala kawapa mauidha, watu wanilia katika ile mauidha na moyo zinikuwa zinilainika. Wakamwambia, ya Rasulullah, kama unatupa hii mauidha unaaga, basi tupe wasia. Akamwambia, usikum bitaqwallah, na nakupeni wasia taqwallah, na nishakufahamisheni taqwallah, nifanye amal kwa nuri ya rabbil alamin na niwache maasia kwa nuri ya Allah. Na nuri ya rabbil alamin nilikwambieni alilm. Subhanallah. Na msikilize, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was-sam' wat-ta'a, muwe mnasikiliza na mnatii, mnatii wakubwa wazenu, mnatii wafalme zenu. Subhanallah. Fa akawambia, na mkiishi baada yangu mtaona ikhtilaf nyingi sana. Tayib, mkiona hii ikhtilaf, alaikum bisunnati, shikeni sunna yangu na sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di, na sunna ya khulafa ar-rashidin almahdiyin min ba'di, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla bid'atin dalala. Na hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-khulafa, al-khulafa yani Sayyidina Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali, kawasifu kasema ar-rashidin wana rushd, al-mahdiyin wana hidaya. Tizameni huda na rushd, huda hidaya na rushd zinakuja pamoja. Yule mtu atajua haki manake hidaya, na yule mtu ataifanya manake rushd, na utakuwa katika tariki ya istiqama. Kuna watu anajua Allah kaandika khams salawat, hizi sala tano anajua kama wajib na faridha, lakini hal Anasali sawasawa? Hal anajua inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta? Anajua hii aya, anaisoma hii aya, lakini hal anaileta khushu'? Hal analeta wajibi hii sala? Hal anaifanya? Hal anaisali kwa time yake? Subhanallah, hii kuna watu wanajua lakini haifanyi. Huyu sio min rashidin. Wanawake wanajua kama alhijab faridha kwa mwanamke Muislamu, lazima nivae hijab na lazima nivae zile nguo ile Allah subhanahu wa ta'ala kanipa amri, lakini hal anafanya? Anajua kama hii haram, lakini hal anafanya? Ha, subhanallah. Na wangapi watu wanajua vitu wanavifanya, anajua yeye kama haram na anajua hadith na anajua aya, lakini anaifanya. Na tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoenda al-Mi'raj, al-Isra wal-Mi'raj, Sayyidina Jibril alimpa maziwa na akampa pombe. Akachagua nini? Akachagua maziwa. Akamwambia unichukua fitra. Fitra yani ile kitu cha haki, kitu kisafi, kitu hakina uchafu yoyote. Ukichukua pombe umma yako ikighui. Subhanallah. Kwa hiyo pombe inayo maana ya ghiwaya, maana yani kama utakuwa sio katika njia ya haki, utakuwa katika njia ya dhalal. Yani mtume akichukua ile pombe, ikiwa umma yake wanienda katika njia ya dhalal, waliyadhu billah. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema wakaraha ilaykum al-ma'siya walfusuq wal-isyan ulaika humur rashidun. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innama akhsha alaykum shahawati al-ghayy. Shahawati al-ghayy, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema naogopeni mpate shahawat, mpate zile shahawati al-ghayy, shahawat ya tumbo na shahwa ya chini ya alfaraj, wa mudhillati alhawa. Shahwat alghayy yani hii shahawat ile itakudondosha katika njia ya dhalala, na shahawat alghayy ndo shahwa ya tumbo na shahwa ya faraj na mudhillati alhawa. Mudhillati alhawa ile itakuwa chambali kwa hidaya. Subhanallah. Na sisi tunahitajia na Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe katika fitna. Fitna inaitwa fitna mbili, atusalimishe fitnati shubuhat na fitnati shahawat. Fitna ya shubuhat, subhanallah, shubuhat ile mtu unakuwa unipotea, ndio shubuhat. Unayo mambo mengi sio sawasawa ndani yako, hauna imani sawasawa, shubuhati, fitnati shubuhat. Fitnati shahawat, subhanallah, ndio hiyo shahwa ya tumbo na shahwa ya faraj, waliyadhu billah. Tayib, fitnati shahawat wa mudhillati alhawa, hizi fitna mbili, omba Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe. Subhanallah, atusalimishe. Tayib, vipi anisalimishe kwa fitnati shubuhat? Fitna ya kupotea, fitna ya shubha, ya dhalal, sijui sawa, sijui nini, sijui halal, sijui haram. Dawa yake ilm. Alilm inakupa yaqin. Ukipata yaqin unakuwa unajua haki sawa sawa, na Allah subhanahu wa ta'ala akikupa yaqin una hautapotea. Subhanallah. Na unakuwa unayo yaqin bidari al-akhirah, kwa akhira unajua kama utafanyiwa hisab. Kwa hiyo utakuwa hapa duniani unatayarisha ya jawabu ya swali kesho, na utakuwa unaogopa na utakuwa unaenda kwa njia ya haki. Tayib, na fitnati shahawat, shahwa ya tumbo na shahwa ya chini ya alfaraj, hii ndio watu wani maasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wani maasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya wanawake na kutizama haram na kwa sababu ya mali, wani maasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikitaka Allah subhanahu wa ta'ala anijalie, anisalimishe kwa hizi njia na fitna hizi mbili, ni muombe kwanza dua, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala anisalimishe kwa hizi fitna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fi al-Quran al-Karim, watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina, waambie Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wape historia yule mtu tulimpa ilmu na tukampa aya zetu, tukampa ile ilmu, atainahu ayatina, yani tukampa ilmu.
Fansalakha minha, fansalakha minha fatba'ahu ash-shaytanu fakana min al-ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawa. Subhanallah, lakini hajataka awe katika njia ya kheri, njia ya ilmu, njia ya Allah kakupa ya ilmu, hajataka, hajaifanya. Subhanallah, kamfata shetani akawa katika watu wale alghawiyin, wako katika dhalala. Subhanallah. Fallah subhanahu wa ta'ala anasema tabaa hawa akhlada ila al-ard, akhlada ila al-ard, kaingia kama ndani ya ardh, yani kadondoka katika shahwa ya tumbo na shahwa ya chini. Wattabaa hawa, yani kadondoka katika fitnati shubuhat. Allah kamdhil, hajui haki, hata kama naijua lakini haifati. Nasalullah salama. Na katika surati al-Asr Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Al-Asr, surat al-Asr, wote watu wako katika hasara illa nani? Illa wale waniamin na wanifanya mema na salih na wanipeana wasia katika haki na wasia katika sabr. Wasia katika haki, ukijifundisha ilm nafi, unawaambia wenzako, unawafundisha wenzako, na wewe mwenyewe unaifanya ile ilm. Subhanallah. Na unajua ukiwa unayo ilm utajua inna Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndo kaileta hadha alquran, yeye ndo katoa amri, yeye ndo katukataza kwa vitu vibaya, yeye ndo anayo aljanna, kwa hiyo tunamuomba atupe aljanna, yeye ndo anayo moto, tunaogopa ile moto. Watawasau bilhaq watawasau bisabr. Tawasau bisabr kwa kila fitna, kwa kila shahwa. Subhanallah, laanna hauwezi usalimike kwa shahwa ila kwa sabri. Hauwezi kuacha ile shahwa ila uwe unayo sabr. Hauwezi uwe katika tariqi mustaqim ila unayo sabr. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalladhina min qablikum, kama wale watu kabla yenu, kanu ashadda minkum quwwa, walikuwa wanayo mali na nguvu, kisha wa Allah kawapa, fastamta'u bikhalaqihim. Fastamta'u bikhalaqihim, yani Allah kawapa zile shahawat, alivyowapa shahawat wakazichukua, hawajajua, hawajataka kusema hii haram, la, wakazifanya zote zile shahawat, a'udhu billah. Fastamta'u bikhalaqihim fastamta'tum, na nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala kakupeni hizi shahawat, bikhalaqikum kama istamta'a alladhina min qablikum, kama wale kabla yenu walivyochukua, na nyinyi sasa mnafanya vile vile. Wakhudtum kalladhi khadhu, wakhudtum kalladhi khadhu, yani fitna ya shubuhat, fitna ya shubuhat, fitna ya shubuhat, hamjajua halal min haram, mnipotea, mnidondoka katika dhalal. Nasalullah alazim annu atusalimishe na tupe alafia na tujalie tuwe min arrashidin na tupe sabr, subhanallah, na alyaqin, tujue haram na halal, tujue tufariq baina alharam walhalal, na tusi ondoke katika tariqi almustaqim ya rabbal alamin. Subhanallah. Na nikifahamu halal na haram, najua anna Allah subhanahu wa ta'ala atanipa duniani, atanipa malipo mazuri. Kama hajanipa duniani, atanipa akhira. Ndio hivi nakuwa nasubiri, subhanallah, nasubiri kwa kila masia, kwa kila dhambi sitaki kuifanya, kama vile Sayyidina Yusuf alayhi salam alivyomtaka Imraatul Aziz, akamwambia maadha Allah. Subhanallah, shabab mdogo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kampa rushd, kajua haq, kajua ana ilmu na kajua haki na kaifanya, na hajataka kudondoka kwa shahwa, shahwa ya tumbo na shahwa ya chini na shubha ile, awe kapotea, awe katika dhalal. Bani Adam anaweza kusubiri kwa njaa, kwa atash, lakini haibi. Anasubiri kwa sababu anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anaogopa nar, anaogopa moto. Nasallallahu assalama. Ndio hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasbir, usubiri. Anamwambia Mtume, Allah anamwambia Mtume usubiri, inna wa'da Allahi haq Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun. Yaqin, subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru wa kanu biayatina yuqinun. Yaqin anakujalia uwe imam, uwe mkubwa katika watu wako, uwe aziz. Subhanallah. Yaqini na sabri ukiwa unazo, Allah anakuacha uwe imam. Uwe imam, unakuwa mkubwa katika familia yako, unakuwa mkubwa katika, unakuwa aziz kwa sababu unayo din. Allahumma ij'alna minhum. Tayib, Alazim ndio katika dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hii dua ilikuja katika hadithi ya Shaddad ibn Aus. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Shaddad ibn Aus, watu wakiwa wanaweka wanasevu dhahabu na fedha, wewe uwe daiman unasevu hizi maneno haya, hizi dua. Hii dua mafrudh kila mtu aisevu na aiseme kila siku. Nitaisema polepole, uiandike. Allahumma inni as'aluka athabata fi al-amr wal-azimata ala ar-rushd wa as'aluka shukra ni'matik wa husna ibadatik wa as'aluka lisanan sadiqa wa qalban salima wa as'aluka min khairi ma ta'lam wa a'udhu bika min sharri ma ta'lam wa astaghfiruka lima ta'lam innaka anta allamul ghuyub. Allahu akbar. Hii dua Mtume anasema yani bora kushinda dhahabu, bora kushinda fidda. Watu wanazitia katika save dhahabu na fidda, wewe save nafsi yako katika hii dua. Alazima ala rushd, niwe nayo sabr, nijue niwe katika njia ya rushd. Alazima ala rushd, yani ya Rab nipe sabr, niwe katika hii njia, njia ya khairi, njia nipe sabr. Vipi mtu unafanya ibada? Ibada yenyewe inatakiwa sabr. Nifunge katika siku ya joto, Nifunge lillah, sio nifunge mathalan faridha au nini, lillah. Hii inatakiwa sabr, inatakiwa mapenzi. Niamke usingizini mtamu, watu wanilala, niamke nisali usiku, inatakiwa sabr. Nitoe pesa niwape watu maskini, na mimi hizi pesa niko nazisevu naziweka, inatakiwa sabr. Kwa hiyo sabr muhimu, na niwe mbali katika dhalal. Kwa nini watu wanakuwa katika dhalal? Kwa nini watu wanakuwa katika ghiwaya? Kwa sababu wanayo jahli, hawana ilmu, na wanajidhulumu na dhulm. Subhanallah. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe yaqin na atupe sabr, kwa sababu tuwe mbali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wahamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Bani Adam akawa dhalum jahul, kajidhulumu nafsi yake na alikuwa katika jahl. Vipi kajidhulumu? Kajidhulumu kwa sababu anajua haki, anajua njia ya tariq almustaqim, lakini hataki kuifata, hataki kwenda katika hii njia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allahu alladhi anzala alkitaba bilhaqqi walmizan. Allah kashusha kitabu alquran alkarim bilhaq walmizan. Alhaq yani kwa ilm, wa anzala almizan yani adl. Subhanallah, Allah akikupa ilmu nafi' na akikupa amal salih, kwa hiyo wewe uko min arrashidin. Subhanallah. Ndio hivi tunasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema katupendelea al-iman, tuwe mu'minin, na katupamba katika moyo zetu hii imani, na akachukia tuwe katika watu makafiri, fasiqin, alasiyin. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawa wale watu Allah kawapendelea wawe wanayo imani na kaupamba hii imani, hawa min rashidin. Subhanallah. Njia ya uwe katika rashidin, njia uwe katika hii, kitu cha kwanza ukifanye uchukie maasia. Uchukie maasia kama unataka kuwa min rashidin. Uchukie alghiwaya, umpende Allah subhanahu wa ta'ala, mpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpende taa, mpende watu wa kheri. Chukia watu wale ile kitendo anakifanya. Usichukie watu, lakini chukia kile kitendo watu wanakifanya vile vibaya. Chukia ile maasia. Subhanallah. Na tunaona vipi ashabil kahf, wale wa shabab wadogo, subhanallah, walikuwa katika balaa na walikuwa wanataka kushikwa wauawe, hawajamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala wanusuru. Subhanallah, maana watoto wadogo shabab, sio mashekhi, sio maulama, walakin Allah ar-Rashid kawapa na Akawajulisha ile njia ya haki. Walivyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hawajamuomba Allah wanusuru, wala hawajamuomba innu awamalize au makafiri, lakini walimuomba, walisema rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Kwa nini? Kwa sababu akikupa rushd atakupa unasr, atakupa kunusuru, na hata iwe nichelewa vipi, lakini atakunusuru. Na tunaona majini walivyosikia Al-Quran, subhanallah, walimwomba Allah subhanahu wa ta'ala nini? Walisema inna sami'na qur'anan ajaba, tulisikia Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushd faamanna bih. Allahu akbar. Na katika Surat Al-Baqara zile aya za kufunga mwishoni, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudoon. Reason ya kufunga uwe min ar-rashidin. Ma maana niwe min ar-rashidin? Maana niwe katika najua haki, naiona ile haki. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Rushd haiwezi kuwa, na hii ndio hivi ni kuja fi shahri Ramadhan, ila ni mu'min Allah subhanahu wa ta'ala, na nikiamin nifati njia yake na nifanye amal salih, nitakuwa min ar-rashidin, na nimuombe subhanallah, nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio hivi Sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam kamwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, nitakufundisha dua, Allahumma hdini wasaddidni. Allahu akbar. Na katika yani riwaya nyingine, Allahumma inni as'aluka al-huda was-sadad. As-sadad, ma maana as-sadad? As-sadad yani niwe nipate ile haki na kauli ya haq na niifanye. Ndio hii sadad, niwe nasema maneno yangu yote haq na pia naifanya. Allahu akbar. Kwa hiyo nitakuwa katika njia ya sirat almustaqim. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa rushd atakupa khairi kubwa, atakujalia baraka subhanallah katika kila khutwa unaienda na kila amal unaifanya. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa rushd utakuwa katika khairi duniani wa akhira. Allah subhanahu wa ta'ala akikupa rushd manake kakupa yani hii njia tunaenda, unajaliwa mambo mengi unayafanya kwa hikma, mambo mengi utayafanya kwa vizuri, na utapata baraka na utapata kheri kubwa katika maisha yako. Ndio hivi Sayyidina Musa alayhi salam alivyompata Al-Khudr, kamwomba nini? Subhanallah, kamwambia hal attabi'ak, nikufate, ala an tuallimni, unifundishe, mimma ulimta rushda, ile Allah alikufundisha rushd. Allah, nataka rushd, anamwambia mimi nataka rushd. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala akikupa hii rushd, kwa hiyo kakujalia na kila sababu ufike ya kupasi duniani na upasi akhira na alfawz katika al-akhira na jannati al-firdaus. Ndio hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema Allahumma zayyinna bizinati al-iman waj'alna hudatan muhtadin Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha Allahumma hayyi lana min amrina rashada ya rabbal alamin waj'alna min ar-rashidin Allahumma ballighna Ramadan ghayra faqidin wala mafqudin wa'inna ala as-siyami wal-qiyami wa tilawati al-Quran waj'alna min utaqaika min an-niran Allahumma sallimna li Ramadan wa sallim Ramadan lana وتسلمه منا متقبلا واجعلنا ممن صام وقام رمضان إيمانا واحتسابا فغفرت له ورحمته واعتقته يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من المتقين واجعلنا من الشاكرين واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج على أخواننا من أهل غزة وفلسطين، فرجك عنهم، انصرهم نصر عزيز مقتدر، فرجك عنهم يا رب العالمين، ارحم ضعفهم، تولى أمرهم، اجبر كسرهم، كن معهم. اللهم فرجك على كل مهموم، على كل مكروب، على كل من ضاقت عليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.